Picha linaanza, kuna hawa wadada wawili ni marafiki pika pakua, Mide pamoja na Amara. Wanaishi pamoja kigetogeto mjini Lagos. Ni marafiki wa muda mrefu sana. Wote wanatokea familia duni ambazo hazijiwezi. Wametafuta kazi kwa muda mrefu bila mafanikio. Wasomi ni wengi Lagos, ajira atakupa nani? Na kama hauna winga ndio sahau kabisa kuajiliwa. Basi ili kujikimu kimaisha, wakakaa kama marafiki, wakaamua kwenda kuomba kazi za kucheza strippers katika moja ya night club kubwa mjini Lagos iitwayo Victoria's. Hii ilikuwa ni baada ya kuona hilo tangazo la Victoria's wakihitaji mastrippers. Wakaenda kwenye interview na wakapita. Japo wao sio mabinti wa hovyo, lakini ugumu wa maisha umewapelekea kufanya kazi hii ambayo kwenye jamii inaonekana ni kazi ya kimalaya, kwani wengi wao wanaofanya kazi hii huhusishwa na kuuza miili yao. Basi Mide na Amarach wakakubaliana kufanya kazi hiyo kwa miaka kadhaa, alafu pesa watakayoipata wafungue biashara zao, waachane na hiyo kazi kabisa. Kweli walifanikiwa. Mide akafungua biashara yake na Amarach akafungua biashara yake pia ya cafe shop. Pia akaanza uandishi wa vitabu, novo hizi. Siku zote hizo Mide na Amarach walikuwa ni marafiki wanaopendana sana. Mara zote walifurahi pamoja, walisaidiana, walipeana umbea na kutiana moyo. Mpaka hapo Mide alipopata taarifa za ujio wa mdogo wake Junior. Mide ana mdogo wake wa kiume anaitwa Junior ambaye alipata ufadhili wa kwenda kusoma nje ya nchi wazazi wao walipofariki. Anarudi nchini Junior. Basi Mide alifurahi sana kwa taarifa hiyo na kumsimulia shoga yake Amara. Junior kufika Lagos kwenye matembezi tembezi yake akafika kwenye cafe shop ya Amarach kupata kahawa kidogo na kusoma novo, maana ameona kuna novo na yeye ni mpenzi sana wa novo. Basi kwenye kulipia akapata nafasi ya kupiga stori mbili tatu na bidada Amara. Wakati wanazungumza, kuna namna walikuwa wanafananishana, ni kama kila mmoja amewahi kumuona mwingine, lakini hawakumbuki ni wapi hasa wamewahi kukutana, maana ni muda mrefu Junior hajakuwepo nchini. Wakapanga waende date baadaye wakazungumze kwa mapana, pengine watakumbuka wamewahi kuonana wapi kabla. Wakiwa date walitambuana baada ya Amara kumtaja Mide shoga yake, ndio Junior akamkumbuka Amarach, kwani Mide ni dada yake na Junior. Walienjoy sana mpaka wao wenyewe wanashangaa imekuwaje wamezoeana haraka hivyo. Basi wakaendelea kuwa wanatoka out na nini. Amara akirudi magetoni ana furaha kweli. Mide anamuuliza shoga yake, siku hizi una furaha sana shoga, tuambiane umepata kibwana nini? Amara anamjibu, unakumbuka uliwahi kuniambia siku nikikutana na mwanaume wa maisha yangu nitajua tu. Basi niko kwenye hizo hisia shoga yangu. Kuna huyo kijana haki amenibamba, alafu nina amani naye sana moyoni mwangu. Ndiyo yeye shoga yangu, mwanaume wa maisha yangu ndiyo yeye huyo niliyokutana naye. Sasa Mide akataka kumfahamu hata kwa majina huyo kijana anemtia uchizi shoga yake, lakini Amara akagoma kumwambia kwa sababu walikubaliana na Junior asimwambie kwanza dada mtu, watamfanyia surprise siku yake. Basi wakafurahi hapo marafiki wawili hawa, siku ikapita. Kesho yake Mide alikuwa ameitwa na mchumba wake. Ana mchumba wake Mide ambaye wanatarajia kufunga naye ndoa hivi karibuni. Sasa alimuita wakague mashera katika duka fulani hivi mjini Lagos. Ndipo Mide akasindikizana na Amarach wakafika mpaka hapo dukani. Huyu ndio mume mtarajiwa wa Mide. Basi wakafanya ya kwao hapo, siku ikapita. Siku hiyo Junior amekaa zake kwake, simu ya dada mtu inaingia. Dada anamlalamikia mdogo wake, tangu umerudi nchini Junior hujataka kuja kwangu kabisa kuniona, una shida gani lakini? Junior akamwambia, ni kweli dada, lakini vimambo mambo tu hivi vimenibana, basi njoo Ijumaa. Junior akamwambia Ijumaa. Akakumbuka Ijumaa atakuwa anatoka out na Amara, kwa hivyo akampanga sister yake, basi nitakuja Jumamosi. Wakakubaliana hapo, maisha yakaendelea. Ijumamosi imefika, Amarach anafika magetoni, mezani anakutana na diko la maana. Anaenda kumuuliza shoga yake jikoni, kulikoni, kuna nini leo? Mbona misosi kama yote? He, kufika jikoni anamkuta Junior. Mara kidogo anaingia Mide.
Anamtambulisha Amara kwa Junior. Unakumbuka nilikwambia mdogo wangu amerudi nchini? Ndo huyu kidume hapa. Na ni handsome dada, naomba usimtolee macho kabisa. Nimemwandalia chakula na mchumba wangu pia atakuwepo, na wewe mchumba wako asingekuwa ni wasiri tungemwalika pia. Junior na Amara wakaangaliana kwanza kimoyomoyo, wanasema ungejua. Basi wanakaa kufinya diko, vijistori vikaendelea hapa na pale, wanatambulishana Mide na mchumba wake, wakazungumzia ndoa yao pia. Wamemaliza, Junior na mchumba wake Mide wanaondoka, wakabaki wenye nyumba yao Mide pamoja na Amara. Mide anamuuliza Amara, mbona ulikuwa unamwangalia sana Junior mezani, kulikoni dada, umempenda nini? Ndipo Amara anatoboa siri kuwa Junior ni mchumba wake huyo anayemzungumziaga. Bwana we! Ghafla Mide anabadilika aisee. Taarifa inamshitua kabisa. Basi tangu amelijua hilo Mide akawa ni mtu wa kununa. Amara ikabidi amuulize, kulikoni Mide, sijakuzoea hivi kabisa, shida nini? Mide hakutaka kupepesa macho, anamchana Amara kuwa aachane na mdogo wake Junior. Amara, urafiki wetu ulipofikia sasa ni kama ndugu, unatokaje kimapenzi na mdogo wangu? Mide, mbona sikuelewi? Hunielewi eh? Utanielewa. Basi mapenzi ya Junior na Amara yamenoga nazi bwana, wanaenjoy wenyewe kwenye dunia yao ya huba. Kumbe Mide kaanza kuseti njama za kuwagombanisha. Sasa siku hiyo Mide alienda kwa kaka yake. Kaka yake anaishi na Amara siku hizi. Sasa muda si mrefu chumbani zinasikika kelele, watu wanagombana. Amara amefumania chupi ya mwanamke kwenye kabati la mumewe. Junior anakataa, mimi sijui na sijui imefikaje hii pupi humu ndani. E bana, ukawa mzozo, lakini baadaye walikaa wakazungumza likapita. Kesho yake likaibuka lingine, nalo likawatikisa, lakini wakazungumza pia likaisha. Wanapendana sana Junior na Amara. Siku kadhaa zikapita, baada ya Mide kuona njama zake za mwanzo zimegonga mwamba, akatafuta malaya wawili akawapambanisha na mdogo wake Junior. Asa muda wanafosi kumshikashika Junior mithili ya kwamba ni mtu wao, mara anafika Amara. Amara kuona vile akapigia mstari kuwa Junior ni mtu wa bebes, bila kujua ni mtego wametegewa na Mide. Basi amerudi analia Amara. Mide akaingia kumfariji kinafiki. Sasa wakati wanaongea, Amara akagundua Mide ndio amehusika na matukio yote. Kwa uchungu Amara anamuuliza Mide, kwa nini Mide? Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Nimekukosea nini mpaka nifae ubaya huu Mide? Mide anasisitiza hakuna ubaya, lakini nachokitaka uachane na mdogo wangu Junior. Ni hivyo tu Mide. Basi umefaulu Mide, mahusiano yamevunjika sasa, hongera. Kesho yake Amara akaenda kumwambia ukweli Junior kuwa mchawi wa mahusiano yao ni Mide, dada yake. Muda huo Mide naye anafika, inaonekana alikuwa anamfuatilia Amara. Mide akaanza kushout, ni mara ngapi nimekukataza mahusiano na huyu chakaramu haunielewi? Hivi wewe unaweza kumjua Amara zaidi nimjuavyo mimi? Bana, kumeanza kuchangamka. Mide si ndio kuropoka kuwa Amara alikuwaga anafanya kazi za ustripa night club. Ndio maana nakuzuia mdogo wangu, unastahili mwanamke mzuri kulikoni huyu malaya ambaye ameuza mwili wake na ndio kupata pesa ya kufungua hicho kikafe chake unachoendaga kunywa kahawa. Miaka 3 amefanya ustripa, alafu leo ndio awe wifi yangu? Hapana. Amara akamwambia Junior, ni kweli yote aliyokuambia Mide ni kweli, ila amesahau neno moja tu, kusema kwamba yote niliyoyafanya na yeye aliyafanya, kama ustripa, umalaya na yeye amefanya. Baada ya kusema hayo anaondoka Amara. We Junior anavyompenda Amara akaona usindanie, anamuwahi kumbembeleza mpenzi wake, mimi nakupenda Amara, hayo yalikuwa ni mapito yako, japo ulichagua kunificha pia, ila usijali, nimekusamehe Amara, natamani tuanze mwanzo mpya wa maisha mimi na wewe, nakupenda Amara. Bana alichokifanya Mide ni kama chai ameiongezea sukari, basi ndo imezidi kukolea. Penzi la Junior na Amara ndio likazidi kushamili bwana. Siku kadhaa zimepita, ikafika bidei ya Amara. Basi Junior akaandaa kimtoko fulani hivi, akamwalika dada mtu pamoja na mchumba wake. Asamide akaenda tu kinafiki, lakini akiwa hapo yuko bize na simu Yake, alafu kanuna muda wote. Kaka mtu ikabidi amtoe pembeni waongee. Sasa ile wametoka mezani, akabaki Amara na mchumba wake Mide. Sasa katika kuongea ongea, mchumba wake Mide akamwomba msamaha Amara kwa niaba ya Mide kwa jinsi ambavyo anamuonyeshea chuki za wazi wazi. Si ndio Amara na yeye kuchomekea bwana, haina haja kumwombea msamaha, ni rafiki yangu, ninamjua vizuri. Nikupongeze wewe kwa kuwa umeweza kumvumilia na kuchagua yeye kuwa mkeo mtarajiwa bila ya kujali maisha yake ya nyuma. E bana, hii ndio inaitwa ubaya ubwela. Mwamba si akataka kujua ni maisha gani hayo anayoyazungumzia Amara ambayo mkewe mtarajiwa ameyapitia. Basi Amara na yeye akamwaga mboga, Simide alichagua kumwaga ugali. Mwamba ndio kujua mkewe mtarajiwa alikuwaga stripper night club. Mwamba hakutaka kupoteza muda, akamwambia Mide, mimi na wewe basi. Mwamba akasepa. Mide akajua pengine ni hasira tu, Mwamba labda atatulia, basi mapenzi yao yataendelea. Akaenda kufanya fitting Mide ya shela lake la ndoa. Kufika mwenye duka anamwambia mumeo amecancel order, amedai ndoa yenu haipo tena. E bana, ubaya unakuwaga mtamu umfanyie mtu, usiombe ukugeukie, utajuta. E bana, goma letu ndio linaelekea ukingoni hivyo. Mide ndio kutambua ubaya aliyokuwa anamfanyia Amarachi na mdogo wake Junior. Basi akarudi kuomba msamaha, akasamehewa. Junior na Amara wakavishana pete ya uchumba, lakini pia mchumba wake Mide akamsamehe Mide na maisha mengine yakaendelea. Mimi mpaka hapa sina la ziada, ni kijana wako Augusto Tabib, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.